Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili upate notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba siku ya jana tarehe 26 Irene Uwoya aliweza kufanya sherehe na alialika baadhi ya masuperstar kama kina Diamond, kina Lulu, kina Shilole na wengine wengi tu. Sasa nipende kukuambia kile ambacho kimetuleta siku ya leo. Irene Uwoya ameposti picha Instagram ambayo ni hiyo unayoiona katika screen yako, kisha akaandika caption ifuatayo. Kwanza kabisa alianza kwa kusema hivi: napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu kwanza kabisa kwa Mungu aliyenisaidia kufanikisha event yangu kwa namna kubwa mno mno, lakini pia watu wangu wote waliojumuika na mimi siku ya jana. Nafahamu mna mambo mengi, lakini kuacha shughuli zenu na kufika kwangu ni kitu ninachokithamini mno, hivyo nawashukuru wote. Pia nishukuru vyombo vyote vya habari vilivyofika, maana nyinyi ndio kama linki kati yangu na jamii inayohitaji kuifikia, hivyo nathamini sana mchango wenu. Kisha akaendelea kwa kusema hivi: najua watu wengi mlikuwa mnajiuliza tarehe 26 ni nini, na maswali yakawa mengi mno. Ukichanganya na picha za jana, basi kila mtu alikuwa akiwaza kivyake, lakini kiukweli kabisa kilichotukutanisha jana ni kitu tofauti kabisa ambacho hakihusiani na picha. Na kwa ambao hawakuwa wanafahamu, jana nilizindua rasmi reality show yangu. Kuhusu picha ni mambo yangu personal na ni kitu kilichovuja tu bila kutegemea, na huenda ni kutokana na curiosity ambayo watu walikuwa nayo juu ya event yangu, hivyo wakajikuta wanahisihisi na kuunganisha mambo kiasi cha kufikia kuvujisha picha zile ambazo ni kitu tofauti kabisa, kwa kudhani ndiyo kitu nilichokuwa nikienda kufanya. Zile picha ni mambo yangu binafsi na nisingependa kuyaongelea sasa kwa namna yoyote ile. Naomba ibaki kwenye masuala yangu private mpaka pale nitakapokuwa tayari kuyaongelea. Kisha akaendelea kwa kusema hivi: tukirudi kwenye kubwa la jana, nimeamua kufanya hii reality show kwa sababu nyingi mno. Watu wengi wanajua upande mmoja Irene, lakini Irene ana pande nyingi sana ambazo wengi hawazifahamu. Naweza nikasema mimi ni kila mwanamke katika maana nyingi mno, na nina vingi ambavyo watu hawavijui, and that's why nimeamua kuita reality show yangu I Am Every Woman, lakini zaidi nategemea itakuwa ni platform nzuri ya mimi kufanya mengi makubwa mbeleni. Soon nitawataarifu ni lini na wapi itaanza, ila kwa sasa niwashukuru kwa kunipokea vizuri na nawaomba mkae mkao wa kula, maana ni kitu cha tofauti kilichotayarishwa kwa ufanisi wa hali ya juu zaidi kwa waliofika jana. Kama kuna mapungufu yoyote naomba radhi, lakini kubwa ni shukurani na Mungu awabariki sana. Sasa mpenzi mtazamaji, siku ya leo hayo ndo ambayo Irene Uwoya aliweza kwenda kuposti picha Instagram na kuandika caption kama hiyo ambayo nimekusomea. Hivyo kwa upande wako wewe unayaonaje? Maana wengi walikuwa wanafikiria Irene Uwoya anaenda kufunga ndoa nyingine, sijui watu walikuwa wanafikiria ni harusi, ushaona eh? Kumbe anaenda kufungua reality show yake. Sasa kwa upande wangu mimi nipende tu kumpongeza Irene Uwoya, lakini kwa wewe pia usisahau kumpongeza kwa kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu na zile zote update ambazo tunaziposti katika chaneli yetu ya Kim Media.